Ili kusiwe na sintofahamu isiyokuwa ya lazima, tumeona ni vyema tuje tufanyie hii shughuli hapa. Swali la pili, John Marwa amesema mapungufu mengi ambayo nimeyazungumza yalikuwepo kwa muda mrefu na yamelalamikiwa kwa muda mrefu, lakini miaka yote mimi nimeyatetea. Ametaja wakati wa marehemu Chacha Wangwe kama sikosei, wakati wa Zitto Kabwe na kina Kitila Mkumbo. Ndugu zangu, kama mtakumbuka vyema, Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo, Zitto alikuwa naibu katibu mkuu wa chama, waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi katika chama. Tuliwafukuza kwa sababu waliandaa mpango wa kufanya mapinduzi ya uongozi. Nimewazungumza hapa juu ya misingi ya katiba yetu. Katiba yetu inatoa uhuru kugombea, kutangaza kwamba unagombea uongozi. Katiba yetu hairuhusu kukaa gizani au vichochoroni au mahali pengine na kupanga njama za kuchukua uongozi wa chama bila kwenda kwenye uchaguzi. Ndicho kilicho ugomvi wa Zitto Kabwe na Kitila Mkumbo. Na Mheshimiwa Chacha Wangwe, wengi msiomfahamu, alikuwa rafiki yangu, mimi ndio nilimtoa gerezani 2004, na yeye alifanya utaratibu huo huo, basically kupanga njama za mapinduzi. Tuna historia ya kubadilisha uongozi kwa kutumia uchaguzi. Sasa maamuzi kuhusiana na masuala yote haya ambayo nimeyasema kwa katika miaka yote ambayo nimekuwa kwenye kamati kuu, na nimekuwa kwenye kamati kuu miaka 20. Nilianza kama mkurugenzi wa sheria. Nilipoingia Chadema niliingia kwenye kamati kuu straight kama mjumbe wa secretariat na sijatoka mpaka leo. Kwa nafahamu matukio yote ya chama hiki ya takriban miaka 20 iliyopita, na mengi nimekuwa mshiriki wake. Sasa kwenye chama cha siasa inapotokea kuna jambo linalohitaji maamuzi, na yamekuwa mengi, na yamekuwa mengi. Ikitokea jambo limeamuliwa kwenye chama, mmelifanyia uamuzi, limekubalika, ule ni uamuzi wa kwenu. Na maamuzi ambayo unasema nimeyatetea ni kwa sababu yalikuwa ni maamuzi ya chama. Sawa sawa. Umekuwa makamu mwenyekiti na kiongozi mwandamizi kwa miaka mingi na sasa hivi ni namba 2. Unalizungumziaje hili? Ni kweli nimekuwa makamu mwenyekiti kwa miaka 5 iliyopita, Na kama nilivyosema, nimekuwa kwenye kamati kuu kwa miaka 20. Hii miaka 20 imenipa fursa ya kutosha ya kufahamu wapi panavuja, wapi panahitaji marekebisho, wapi panahitaji maboresho. Sawa sawa. Sisi wote ni binadamu, na kwa sababu ni binadamu, tukifanya makosa, tukifanya maamuzi ambayo pengine baadaye yanagundulika kuwa hayakuwa sahihi, hayo maamuzi hayajaandikwa kwenye mawe kama sheria, zile sheria za Musa au kwenye Biblia. Ni maamuzi yanayoweza kurekebishwa, na ni busara katika uongozi wa chama na uongozi wa taasisi kuangalia nyuma, hivi tumepatia yepi na tumekosea yepi, ili ambayo tumeyakosea tuyarekebishe. Na nachokisema ni hicho kwamba kwa yale ambayo nimeyaona katika kipindi hiki yenye kuhitaji marekebisho ni haya ambayo nimeyazungumza. Swali la nne linahusu ukomo wa madaraka. Ukomo wa madaraka ulikuwepo katika miaka ya mwanzo ya chama chetu, kwa pengine kwa wanachama wageni wasiofahamu historia ya chama. Hivyo vifungu vya ukomo wa madaraka viliondolewa mwaka 2006. Hii katiba yetu ya chama hii ni ya mwaka 2006. Tulitunga katiba mpya kabisa. Sasa kwa nini ukomo wa madaraka uliondolewa? Mimi nilipoenda kujenga chama Singida Mashariki, nafikiri nilikuwa mwanachama pekee wa Chadema wa wilaya. Kulikuwa hakuna viongozi, kulikuwa hakuna wanachama, kulikuwa hakuna fikiria tu kwenye mazingira ambayo mko watatu wanne mnagawana cheo. Wewe bwana, wewe utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa katibu, wewe utakuwa mwenezi, wewe utakuwa mweka hazina. Katika mazingira hayo ambayo hakuna wanachama wa kutosha, hakuna viongozi, nafasi nyingi ziko wazi, ukiwa na ukomo wa madaraka vya uongozi, kumpata mwenyekiti wa wilaya shida, halafu umemwekea, akipatikana huyo unamwambia baada ya miaka 10 kabla hatujapata mwingine uwe umeondoka. Kuna chama hapo? Kwa hiyo busara ya mwaka 2006 ikatuambia kwamba lazima tuondoe hivi vifungu, vinazuia chama kukua. Sasa 2006 ilikuwa ni miaka 18 iliyopita. Waliozaliwa 2006 mwaka huu wamepiga kura za vijiji au mitaa, na mwaka ujao watapiga kura uchaguzi mkuu kama utakuwepo. Chama kimekuwa sana. Chama kimekuwa sana. Hakuna nafasi leo inayotolewa kwenye kisahani kama ilivyokuwa zamani. Leo ushindani ni mkali, unatisha. Mambo yanayofanyika kwenye chaguzi zetu yanatisha. Sasa katika mazingira hayo ya chama kukua, ya watu wengi kutaka uongozi, ukiendelea kuweka Vipindi vya kutumikia havina mwisho. Unatengeneza mazingira ya uongozi wa maisha, ya uongozi wa maisha. Unatengeneza mazingira ya watu kung'ang'ania madaraka, pamoja na matatizo yote yanayokuja kutokana na watu kung'ang'ania madaraka. Ndio maana nimependekeza kwamba katika mazingira ya sasa tulionayo ni muhimu tukarudisha ukomo wa madaraka.